Tuna applaud na tunafurahi ya kwamba oversight imefika county na imejaribu. Ukichukua kwa mtazamo wa vile wale viongozi waliongea, walisema Isiolo imekuwa summoned like four times na four time yote wamekataa kufika. Unless kuna kitu unaficha, kuitwa lazima uitike. La pili ni kwamba county secretary yale anayofanya kumobilize na kuweka wananchi wao na versus the Senate Committee, ambayo Senate Committee hadhi yake ni hadhi ya High Court. Wale watu ni watu wamekuja kusikiliza, ni mambo ya kujieleza, kuweka wananchi ili waseme ni wamekuja wamehongwa, wamefanywa hivi, ni jambo ambalo linastahili kukemewa ili isiwe mfano katika kaunti nyingine. Tunavyojua kwamba magavana wako na mabilioni, kwa hivyo kila gavana akichukua ile mtazamo wa kuweka wananchi versus the Senate, watakuwa na hostile environment next time. Langu la tatu ni kuhusu tunavyojua ni kwamba panapo wazee hapaharibiki jambo, lakini ukiona mzee anaamka na anatukana mwanamke, tuko tunajua wakati wa kampeni wanawake watapitia mambo mengi kwa sababu tuko patriarchy system, lakini ukiona kiongozi mwanaume mzee wa miaka mingi anaitana majina ambayo haistahili, ambaye anaambia watu mumuite hivyo. Kwa hivyo kama mwanamke kiongozi, kama mtetezi wa wanawake, ninaikemea kwa hali ya juu. Governor. Nadhani yeye ni seasonal leader, ameweza kukua katika Nairobi politics. Anajua ya kwamba hata kule alikuwa aliweka Mike Sonko katika mambo ya accountability. The same applies to him. Kama hana la kuficha, let him come out, address it. Na kwa wazee wa Isiolo, wale wenye wameenda round, waogope Mungu. Kuna ule mwenye alikuwa kwa soko anasema ya kwamba soko imebakisha kitu kidogo. Auditor anasema ni 40%, anasema kitu kidogo. Tutafata vidole vyake ama tutafata audit report.
Sisi kwanza kama wanaharakati tunafurahia hiyo visit ya Senate katika kaunti yetu ya Isiolo. And to our society, let us not take that visit as a political. Tusichukue kama ni kitu ya siasa, sababu imeleta mgawanyiko katika jamii. Tuchukue kama ni kisheria ambayo iko katiba ya kuwa Senate inapaswa ku oversight the county government. The roles that our MCAs wameshindwa kufanya, sababu hiyo oversight ni MCAs wanapaswa kuanza kisheria waweze kupeleka report Senate ama National Assembly, but our MCAs wamefail kufanya oversight yao. Pia kwa seneta wetu, let us not take oversight role as a political tool because it has divided our community completely. So we urge our governor, kama hao watu wafanye kazi, wameshindwa na kazi yao. Kila siku Isiolo County ndio iko na audit query. If they don't know their mandate, hii watu waende nyumbani.
Jambo lingine ambalo tunaeleza, najua kuna miradi kubwa kubwa zinaendelea katika Isiolo ambayo Isiolo County hawana habari wala haushughuliki. Cha kwanza ni community land registrations za ardhi zetu, ambaye ingekuwa ni jukumu ya county kutekeleza hiyo, lakini hawashughuliki naye. Lakini nashukuru NGO moja ya Pathroads to Women for Education, Health and Education wamejaribu upande ya Marti, lakini Isiolo South hakuna jambo. Ile miradi muhimu ambayo iko katika Isiolo ni LAPSSET inakuja, ni jambo la maana ambayo ingetuinua sisi kiuchumi.
Compensation bado.
Kuna hii barabara ya kwenda mpaka Isiolo Wajir ya lami ambaye kuna mambo mingi sana ambaye upungufu iko katika hiyo ambaye watu wangeweza kufaidika, kwa sababu lengo ya hiyo barabara ni kupanua Northern Kenya, lakini hatuoni faida na hata compensation iko chini zaidi. Yao ni kupora mali yetu na hivyo.